Kaunti ya Trans Nzoia ambapo viongozi na wakazi katika kaunti hiyo wanaitaka serikali kuanzisha vituo vya kushughulikia ugonjwa wa kupooza kwa ubongo katika eneo hilo maarufu cerebral palsy.
Hii ni kutokana na takwimu kwamba wengi wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kupata matibabu na kuongezeka kwa gharama za matibabu. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai leo anafuatilia hayo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupe mengi zaidi kuhusiana nayo.
Mwanahamisi, inasemekana kwamba nyingi ya maeneo katika kaunti ya Trans Nzoia hazina zile vituo vya kina mama kujifungulia, na itakumbukwa kwamba mojawapo ya yale ambayo yanawakabili wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuambukizwa maradhi hayo ni kutokana na wamama kuchukua muda mrefu ili kuweza kujifungua, au akina mama wengi pia hawawezi kwenda kliniki waweze kupata kujua hali yao. Itakumbukwa kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia 3% ya watoto wanaozaliwa wanakabiliwa na ugonjwa huo. Hivyo basi kuna haja kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inajenga vituo hivyo ili kuondolea dhiki ya kina mama na pia wengi ambao wanakabiliwa na maradhi hayo wasiweze kusafiri mwendo mrefu ili kupata matibabu. Nimekuwa nikizungumza naye karibia mbunge wa kike katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, nyinyi kama viongozi mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba vituo hivi vinapatikana kwa urahisi kuondolea dhiki wale ambao wanaugua maradhi haya na kuondoa pia maambukizi zaidi?
Ya, nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru wale wanashughulikia hao wenye wameathirika na ugonjwa wa akili punguani. Na vile umeongea Shitiabai ni kwamba hao watu hupata matatizo wakati wa kujifungua na hata wengine wanapata shida ni kwa sababu wamepata ajali katika miongoni mwa haya yote. Nataka niseme hivi kwa sababu juzi tulikuwa tunasherekea miaka 25 kwa wale wenye wameathirika katika Kenya hii, na mimi kama mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia, ningelipenda kaunti yetu ya Trans Nzoia kwamba tubuni njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba kuna rehabilitation center ya kuhakikisha kwamba hao wenye wameathirika wanaenda huko kwa matibabu. Na mimi kama mbunge pia nitapeleka mswada katika bunge kwamba wale wameathirika wasiwaitishe sendi yoyote, hawa watibiwe tu free na wapate kupata nafasi kama Wakenya yoyote katika nchi hii ya Kenya. Na niseme kwamba wale wazazi wana watoto wale wameathirika na hii akili punguani wasiokope na wasiwafiche katika nyumba zao. Wanatakikana kujitokeza kuhakikisha kwamba hao watoto wanapata matibabu sawa na hata wananchi wengine. Nataka wananchi wahakikishe kwamba tunatakikana tuhamasishe hata wale wenye wako na shida kama hizo, ndiposa wasiwafiche ndani ya nyumba na wafikirie huenda ikawa ni laana kwa baadhi ya familia katika ukoo zao. Nataka niseme hii tu ni ugonjwa inawapata kwa ghafla ama kwa sababu ya kujifungua kama uchungu umesidi na huenda ikawa haujafikia hospitali kwa haraka. Na mimi ninajua kama kiongozi tutaendelea kuwasaidia hawa wenye wameathirika, na hata hawa wazazi pia tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa njia mbili tatu, wakuwe katika vikundi, angalau hawa pia wanufaike na pesa kutoka kwa serikali ya kaunti na hata serikali kuu ya kutoka katika ofisi zetu na hata hazina ya CDF.
Umesema kwamba utawasilisha mswada, lakini kwa sasa huenda mswada huo pia ukachukua muda ili kuwa sheria. Kwa sasa mnatoa wito gani kuhamasisha akina mama waweze kufikia vituo vya afya, wale akina mama wajawazito, na pia mnafanya nini kama viongozi kuhakikisha kwamba vituo vya afya viko karibu na mwananchi?
Nataka niseme mimi kama kiongozi nataka niambie wamama wenzangu na washikadau wale wako karibu na wale wamama wenye wako wajawazito kwamba waende katika clinics zenye ziko karibu na hawa, kwa sababu hapa awali walikuwa wanasema kwamba kuna wakunga wale wanasaidia wamama ama kunyorosha wamama, lakini saizi mambo yamebadilika. Hata kama tuna hawa wakunga, hawa wakunga wanapatikana katika hospitali kwa sababu wanatakikana kusaidiana na wale madaktari wale wamesomea jinsi ya kusaidia wamama kama wako wajawazito.
Na mimi nataka niseme kwamba hata hao wamama saa hizi wanajua kwamba wakikuwa wajawazito ni lazima wahakikishe kwamba wamefika katika mahospitali hizi kuhakikisha kwamba wanasaidiwa. Na niseme hivi, hata sisi kule mashinani tumeambia county government yetu isonge mpaka kule mashinani kuhakikisha kwamba kule mashinani watapata wale hawajajimudu kifedha, kuhakikisha kwamba wanawafikia na pia wanawasaidia. Na niseme hao watoto wenye wameathirika, nataka nishukuru Cherangany Nursing Home kwa sababu wametenga sehemu za wale watoto tayari wamesaliwa na hii shida ya akili punguani, wamewatengea mahali penye wanahakikisha kwamba hata hawa pia wanaendelea kupata matibabu. Na ndiposa nasema nataka nipeleke mswada katika bunge kwamba matibabu yakuwe ni ya free. Na hata hii ya maternity pia kulingana na Big Four agenda mnaona kwamba ni free. Sisi tu ni kuhamasisha watu, kuhamasisha wamama wenzetu, wake wenzetu kuhakikisha kwamba hawa wamesonga karibu na hospitali, wale wanajiweza wasiongoje mpaka siku ya kusema kwamba nataka kujifungua. Unajua sasa ukienda kama umechelewa ndio ndiposa unapata kwamba unajifungua mtoto mwenye ako na shida kama hii ya akili punguani na shida zingine zile zinakumba watu. Na niseme kwamba hata sio hiyo tu, kuna wale wanapata ajali na pia wanaathirika na hii ugonjwa ya akili punguani. Nasema ukiona kama iko hivyo, watu waende clinics, wapeleke watoto wakienda, hata kama wamesaliwa, wahakikishe kwamba wanaenda clinics.
Asante. Ni baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambao wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweka vituo vya afya katika kila maeneo, haswa maeneo ya mashinani, kwani akina mama wengi na watoto wengi ambao wanazaliwa katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na ugonjwa wa cerebral palsy ama kupooza kwa ubongo kutokana na akina mama kuchelewa ama kuchukua muda mrefu kufika katika vituo vya afya kujifungua. Hivyo basi kuna haja, na pia akina mama wametakiwa wakati wako wajawazito waweze pia kuhudhuria kliniki ili waweze kupimwa na wajue hali yao, wajue watajifungua wakati gani, ndiposa wasiweze kuchelewa, na wazazi pia wasiweze kuwaficha watoto ambao wameathirika na ugonjwa huu. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai.